Asifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji. Ningetamani sasa niombe kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, huyu ni mtumishi wako ambaye anasikiliza na kulitazama katika runinga hii. Naomba e Mungu kamtie nguvu, kampe neema na usikilizaji mzuri na usikivu. Roho Mtakatifu ukatusaidie sisi sote, mimi na ndugu yangu huyu msikilizaji, tuweze kupokea kutoka kwako. Na we Mungu seme kupitia kinywa changu, maana ni tayari e Mungu litumie utakavyo. Lakini sema na mtumishi wako huyu sasa, na neema yako ya ajabu ikawe juu yake, na mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja naye. Asante kwa kuwa utakuwa katikati yetu kama ulivyoahidi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Katika mfululizo wa somo hili la vita vya kiroho, tumekuwa tukipitia mambo kadha wa kadha yanayozungumza juu ya vita vya kiroho, na hasa mstari wetu wa msingi ulikuwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari kuanzia ule wa 10. Na katika kipindi kilichopita tuliangalia juu ya jinsi ambavyo adui amejipanga kwa ajili yetu. Mwanzoni kabisa mwa somo hili nilisema ya kwamba tunao maadui wakubwa watatu, lakini maadui mkuu zaidi ya hawa watatu ni shetani. Na nikawaeleza chanzo chake shetani na jinsi shetani alivyojipanga kwa ajili ya vita. Na sasa na tukaona mambo mengi ambayo shetani anayafanya katikati ya ulimwengu, katikati ya watu, hata watu waaminio waliookoka na hata wale ambao hawajaokoka. Shetani anapiga vita kona zote, akihakikisha kwamba hakuna hata mmoja ambaye anaishi duniani kwa raha, kwa amani, kwa utulivu, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja anayeingia mbinguni. Hiyo ni kazi yake ambayo ameifanya, anaiendelea kuifanya na ameanza kuifanya tangu zamani. Tulipokuwa tunapitia kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12, tuliona ambavyo shetani alitupwa kutoka mbinguni baada ya kupambana na Mungu, na Mungu akamtuma malaika mkuu Mikael mpiganaji, wakapambana na shetani na mwisho shetani akatupwa katika nchi. Maandiko yanasema wazi kwamba wakasema, ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule mshtaki wenu ametupwa duniani, akijua kwamba ana wakati mchache tu. Kwa hiyo ana hasira kali kuhakikisha kizazi cha mwanadamu kinaingia kwenye mateso, kwenye taabu na kwenye vifungo mbalimbali, na yeye mwenyewe akihusika katika vifungo hivyo. Na kwa hiyo tulijifunza mambo mengi kuhusiana na huyu shetani na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi. Sasa siku ya leo tutaendelea na tutaangalia kwa kifupi sana juu ya utendaji wake, halafu na namna ambavyo Mungu ametuandaa kwa hivyo vita ambavyo viko mbele yetu vya shetani. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10, Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Huyu mtumishi wa Mungu Paul, ambaye Mungu alimpa neema kubwa, kwanza alimtokea wakati Paulo alikuwa mtu mbaya sana katika utendaji wake duniani. Alikuwa muasi, yeye mwenyewe anajieleza kwenye vitabu vyake, katika kitabu cha Wafilipi na vitabu vingine, anasema alikuwa mtu mbaya, asiyeamini, anayechukiza. Lakini wakati huo alikuwa mtu wa dini.
Alikuwa kiongozi wa dini, alikuwa Farisayo, lakini bado hakuwa mtu mzuri. Unajua, unaweza kuwa mtu wa dini lakini bado usifikie katika hali ya kukubalika kwamba wewe ni mtu unayefaa hata mbele ya macho ya Mungu, hata mbele ya macho ya watu. Kuna watu wengi ambao wanaonekana kama ni watu wa dini na wanakaa katika dini, lakini bado maisha yao hayana ushuhuda, wana maisha mabaya kama Paulo ambavyo alivyokuwa. Sasa Paulo baadaye alikutana na Yesu akiwa anaenda kuwaua wanafunzi kule Dameski. Na Yesu alipomtokea akaona nuru kubwa, akaanguka akiwa kwenye mnyama aliyokuwa amempanda, akaanguka chini, akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Sasa ni nani wewe unayekuuzi? Akasema mimi ni Yesu unayeniuzi. Lakini Biblia anasema alikuwa kipofu saa ile ile, akawa hawezi kuona tena. Na halafu sauti ikamwambia, ingia mjini, utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na Sauli akaingia mjini Dameski. Baadaye akakutana na mwanafunzi anaitwa Anania, na Mungu akamwambia Anania, huyu ni chombo changu kiteule, nenda ukamwombee na ataona na atajazwa Roho Mtakatifu, halafu atakuwa chombo changu kiteule, alibebe jina langu kwa wafalme, Wayahudi na wa mataifa. Kwa hiyo Paulo akawa chombo cha Mungu, na baadaye Mungu akamtokea tena na tena, hata baadaye akapelekwa katika mbingu ile, anasema mbingu ya tatu mpaka mbingu ile ya juu zaidi. Sasa Paulo anasema hapa kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika kipindi kilichopita nilisema hivi kwamba shetani huyu aliyetupwa, yeye alitupwa pamoja na theluthi ya malaika wa mbinguni ambao walikuwa wamekubaliana na shetani kuasi na kuwa kinyume na Mungu. Kwa hiyo wakatupwa, na shetani alikuwa anaitwa jina la Lucifer, jina lake likabadilika kutoka kwa Lucifer akaitwa shetani, akaitwa nyoka, naona akaitwa Ibilisi, akapewa majina mengi kutokana na sifa ya ugaidi wake, na sifa ya ubaya wake, na sifa ya uasi wake, naona, na kuwa kinyume na Mungu aliyemuumba. Sasa shetani alipotupwa, shetani ujue kwamba ni kiumbe, kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kuweza kuwa kila mahali wakati wowote. Mwenye sifa ya kuwa mahali kila kwa wakati mmoja, awe kila mahali kwa wakati mmoja, ni Mungu peke yake, muumbaji, ambaye ndiye anaweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Lakini shetani ni kiumbe, kwa hiyo yeye akatengeneza mtandao wake ili aweze kuonekana kama yuko kila mahali, lakini kumbe alitengeneza mtandao. Mtandao huu, andiko anasema alitengeneza hivi vikosi vinne, makundi manne ya hawa malaika ambao walitupa pamoja naye. Sasa akawatengeneza katika makundi manne. Kundi moja akaita falme, kundi lingine likaitwa mamlaka, kundi lingine likaitwa wakuu wa giza, na kundi lingine likaitwa majeshi ya pepo wabaya. Sasa Paulo anasema hivi, kushindana kwetu sisi au vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, maanake si juu ya mtu anayeonekana mwenye damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka ufahamu ndugu yangu kwamba katika vita vyako vyote unavyokutana navyo, katika mahangaiko yako, katika masumbufu, katika udhaifu, katika ugonjwa, katika mapambano ofisini, katika mapambano ya kibiashara, katika mapambano katika hali mbalimbali, ufahamu ya kwamba vita ulivyo navyo, unavyokutana navyo, unavyopitia katika maisha, viko katika hawa watu wa makundi haya manne: falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naona? Kwa hiyo nilitoa maelezo ya kina sana katika somo lililopita, na nikaeleza namna ya utendaji wao hawa pepo na hawa wakuu wa giza na haya majeshi ya pepo wabaya. Nilitoa maelezo ya kutosha sana katika utendaji wao. Lakini unataka ujue kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu ili amtese. Hapana. Mungu alimuumba mwanadamu afurahie uumbaji wake Mungu, lakini Mungu amfurahie mwanadamu. Na ndio maana alimweka kwenye bustani ya Eden. Alitengeneza ile bustani nzuri kabisa, akaweka kila kitu mle ndani ya bustani. Kulikuwa na mito ya maji, kulikuwa na matunda ya kila namna, kulikuwa na madini, maana yake inaonyesha utajiri. Unaona, kulikuwa na kila kitu, kulikuwa na ndege, kulikuwa na wanyama. Unaona, kulikuwa na kila kitu, kulikuwa na samaki. Sasa kwa hali hiyo mwanadamu aliumbwa katika namna ya kupendeza sana na katika mahali palipo pazuri zaidi katika bustani ya Eden. Lakini baada ya shetani kupata nafasi kuingia katika ulimwengu huu na mwanadamu mwenyewe naye akampa nafasi, shetani akachukua mamlaka ya kusimama kama mtawala wa dunia. Ndipo tabu kubwa ya mwanadamu ilipoanzia. Magonjwa yakaanza, mateso yakaanza, jasho likaanza, naona, na mateso ya kila namna ambayo unakupitia katika maisha yakaanza hapo. Kwa hiyo shetani ndio chanzo cha haya yote. Sasa katika siku ya leo nataka nikueleze namna ambavyo Mungu ametuandaa sisi kwa vita hivyo, ili tuweze kuona ushindi katika hivyo vita. Katika hichi kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Unaona? Sasa mstari wa 12 tayari nimeshausema sana, lakini mstari wa 13 unasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya ovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa jambo la kwanza ambalo Mungu amelifanya kwetu sisi, hasa watu ambao tumeamua kumpa Yesu maisha yetu, na wewe ambaye umeamua, na wewe ambaye unanisikiliza, kama utahitaji kuona ushindi katika maisha yako, ni lazima ukubali kutembea katika mwendo ule ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu. Kumbuka kwamba huyu adui huwezi kupambana na silaha za kibinadamu. Lazima upambane naye na silaha za kimungu, na Mungu ndiye ameandaa hizi silaha. Kwa hiyo ni muhimu sana sana uhakikishe kwamba umejiandaa vyema kuzitumia hizi silaha za Mungu. Katika maandiko haya tunaambiwa wazi kabisa kwamba mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hapa chini nitakueleza juu ya hizo silaha ambazo Mungu ameziandaa. Lakini nachotaka kusema na wewe kwamba tunakwenda kuangalia silaha ambazo Mungu amezitengeneza. Hizi silaha hazijatengenezwa na Marekani, hazijatengenezwa na Mrusi, hazijatengenezwa na Mchina, hazijatengenezwa na nchi yoyote mashuhuri duniani. Ni silaha ambazo zimetengenezwa na Mungu. Silaha zozote za kibinadamu hazina uwezo wa kupambana na shetani. Lakini hizi silaha za kimungu ndio ambazo zinaweza zikapambana na shetani ambaye yupo katika ulimwengu wa roho. Na Mungu yuko katika ulimwengu wa roho. Na sisi tunatakiwa kupambana vita vyetu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uhakikishe katika maisha yako, kama unahitaji kuona ushindi, lazima ukubali kutumia silaha za Mungu ambazo Mungu ameziandaa. Na silaha hizi zimehakikishwa mara saba ya kwamba lazima zishinde. Kwa hiyo yoyote atakayezitumia silaha hizi Atauona ushindi katika maisha yake dhidi ya shetani na dhidi ya wale falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Tutakwenda kuona ushindi mkubwa katika maisha yetu ikiwa tutatumia hizi silaha za kimungu. Sasa kuna mambo sita ambayo unatakiwa kuyafanya kabla hatujaingia katika vita. Jambo la kwanza kwamba hizi silaha lazima uzitwae. Katika mstari wa 12 asema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni, mstari wa 13, twaeni silaha zote za Mungu. Jambo la kwanza, ndugu yangu wewe ambaye unanisikiliza na unanitazama, lazima uzitwae. Kwa maneno mengine uzichukue. Na hapa nasema uzichukue silaha zote za Mungu, sio uchukue moja katika hizi ambazo nitakusomea na nitakufundisha kuanzia leo mpaka tutakapomaliza, kwamba unatakiwa kuzichukua silaha zote za Mungu. Uzichukue, uzitwae. Ndio maana nasema zitwae, uzichukue. Mungu amezitengeneza, lakini wewe una hiari, unaona, ya kuzichukua au kuto kuzichukua. Lakini ili upate ushindi katika maisha yako lazima ukubaliane kuzichukua silaha za Mungu. Kwa namba moja, uzichukue hizo silaha za Mungu, uzichukue, na nitakueleza namna ya kuzichukua hapo baadaye, lakini uwe na uhiari kabisa na utayari kabisa wa kuzichukua hizo silaha za Mungu. Namba 2, mstari wa 11 anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa hiyo ukizichukua watakiwa uzivae, au kwa maneno mengine uzitumie. Uzitumie hizo silaha za Mungu. Ukitaka kuona ushindi lazima ukubali kuzitumia hizo silaha za Mungu. Ndugu yangu unanisikiliza, mtazamaji wangu, lazima ukubali kuzitumia hizo silaha za Mungu. Kwa hiyo kwanza unazichukua, lakini chukua sio unazitazama tu, sio unaziangalia tu. Hapana, unatakiwa uanze kuzitumia hizo silaha za Mungu ili uanze kuona ushindi. Lakini namba 3 ni lazima uwe hodari katika Bwana. Mstari ule wa 10 nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ufahamu ya kwamba jeshi la Mungu, sisi ni askari. Sasa tunapopewa hizi silaha za Mungu, maana yake yeye ndio mtoaji wa silaha na yeye ndio amiri jeshi wa hili jeshi la Mungu. Katika kitabu cha Joshua sura ile ya wakati Joshua anavuka mto Jordan, halafu alipovuka tu mto Jordan, maandiko yasema alimuona mtu akiwa na upanga wazi mkononi mwake. Alipomuona yule mtu akamuuliza, je, Joshua anamuuliza yule mtu, je, wewe upande wetu au upande wa adui yetu? Yule mtu ambaye alikuwa na upanga wazi akamwambia, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Maandiko yanasema Joshua akapomoka kifudifudi, akapomoka kifudifudi akasujudu. Kwa hiyo mengine, huyu alikuwa Bwana wa majeshi ambaye alijitokeza kama ndiye ambaye msimamizi wa vita, ndiyo mpiganaji, ndiyo kamanda, ndiyo mtoa maelekezo katika vita. Kwa hiyo katika vita vile vya Agano la Kale ambavyo tulikuwa tumejifunza kwamba wenyewe vilipigana katika hali ya kimwili, lakini katika vita vya Agano Jipya tunapigana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni anaitwa Yehova Sabaoth, maana yake ni Bwana wa majeshi. Na kwa sasa lazima uwe hodari katika kumsikiliza kamanda au Bwana wa majeshi katika vita. Lazima masikio yako yawe na utayari wa kusikia, masikio yako ya rohoni usikilize agizo na amri ya yule mkuu wa jeshi au kamanda wa jeshi au anayeamuru jeshi vitani.
Lazima uwe tayari, uwe hodari kumsikiliza. Akikwambia crawl, una crawl. Akikwambia inuka, unainuka. Akikwambia kimbia, unakimbia. Akikwambia rusha silaha, uwe na uhodari katika kumsikiliza. Akikwambia shuka chini, unashuka chini. Unaanguka chini, unaanguka pale. Usipomsikiliza huwezi kushinda vita. Kwa hiyo lazima ufahamu jambo la tatu, uwe hodari katika Bwana, yaani kumsikiliza kamanda, kusikiliza maelekezo yake, kusikiliza sauti yake, kusikiliza amri yake. Lakini namba nne, uwe hodari katika kuzitumia silaha za Bwana. Hapa asema uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Maana yake ni katika uwezo wa kutumia zile silaha zake, kwa kutumia zile nguvu za Mungu, kutumia ule uwezo wa Mungu. Uwe hodari katika kuzitumia hizo silaha. Silaha lazima, hata kama ni nzuri kiasi gani, lakini kama huna ujuzi na huna uhodari wa kumsikiliza kamanda, huwezi kushinda vita. Unaona? Kama wewe huna ujuzi wa kuzitumia hizo silaha, huwezi kushinda vita. Unaweza kuwa na silaha nzuri sana, unaweza kuwa na mabomu ya mazuri sana, lakini lazima pia uwe hodari katika kuzitumia hizo silaha, uwe na ujuzi katika kuzitumia hizo silaha, ndipo utakapo kuona kushinda vita. Kwa haya mambo manne ni ya muhimu sana kuyazingatia tunapoingia vitani. Ni ya muhimu sana. Katika kitabu cha Hosea asema watu wangu, sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaona? Unaweza kuwa na kila kitu, unaweza kuwa na silaha nzuri, unaweza kuwa na mpiganaji na kamanda mzuri anayekupa maelekezo. Unaona? Lakini kama wewe huwezi kumsikiliza kamanda, huna uwezo wa kumsikiliza, lakini pia huna uwezo wa kuzitumia hizo silaha vizuri, ujue huwezi kushinda. Na ndio maana sasa lazima uhakikishe kwamba wewe ni hodari katika kuzitumia silaha, lakini ni hodari katika kumsikiliza kamanda. Lakini pia lazima uwe umezichukua hizo silaha, na lakini lazima uzitumie hizo silaha. Haya mambo manne ni mambo ya muhimu sana katika maisha yako wewe ndugu yangu mtumishi wa Mungu ambaye unahitaji kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Lazima ufahamu ya kwamba tunapitia katika vita vikali katika dunia hii, lakini kama tutatembea na Mungu vizuri, kama tutatumia hizi silaha ambazo Mungu ametaka tuzitumie, na kama tutakuwa hodari katika kuzitumia, na kama tutakuwa hodari katika kumsikiliza, vita hivi ushindi ni wa kwetu. Lazima ushindi ni wako. Katika vita unavyovipitia wewe utakuwa mshindi, na utakuwa mshindi hata kabla vita havijaanza. Katika kitabu kile cha Warumi, Paulo anazungumza ile sura ile ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Naona anasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yale tupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala aliyeko wala atakayekuwepo wala wenye uwezo wala aliye juu wala aliye chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza. Yaani katika kila namna yoyote ile ambayo adui anaweza kuitumia katika kupambana sisi, tutakapotembea na Mungu, tutakapojua kutumia hizi silaha na tutakapomsikiliza kamanda wetu vizuri, tutashinda na zaidi ya kushinda katika kila jambo katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima ufahamu jinsi ambavyo unapaswa kuzitumia hizo silaha. Hili ni jambo la kwanza ambalo nimeona ni vizuri nizungumze na wewe ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Na sasa nataka tupitie hizi silaha moja moja, halafu baadaye tuweze kuangalia silaha moja moja katika siku, kama tunaweza tukajifunza silaha mbili au silaha moja katika kila somo, katika masomo yatakayofuata huko mbele. Lakini usiku wa leo nataka tupitie kwa kuangalia tu kwa silaha zote hizi katika ule mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza inaitwa silaha ya kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani. Silaha ya pili maana yake diria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Silaha ya tatu ni miguu au buti za utayari wa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote mwenye moto. Kwa hiyo silaha hii inayofuata ni silaha inaitwa ngao ya imani. Sasa tena ipokeni chapeo ya wokovu. Hii silaha nyingine inayofuata, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hii ni silaha inayofuata. Kwa silaha ya kwanza tunaona hapa ni silaha inayoitwa mkanda wa kweli kiunoni. Silaha ya kwanza inaitwa mkanda wa kweli kiunoni. Silaha ya kwanza inaitwa mkanda wa kweli kiunoni. Silaha ya pili inaitwa diria haki kifuani. Na silaha ya tatu inaitwa viatu vya utayari wa Injili. Mimi naita buti za utayari wa Injili. Lakini silaha ya nne inaitwa ngao ya imani. Hii ni silaha ya nne, inaitwa ngao ya imani. Silaha ya tano inaitwa chapeo ya wokovu, na silaha ya sita inaitwa upanga wa Roho. Hizi ndizo silaha ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yetu baada ya kujua kwamba sisi ni watu ambao tuko vitani. Yeye Mungu alikuwa anajua, na Mungu aliandaa hizi silaha mapema sana. Silaha hizi zinashinda na zilishinda na zitaendelea kushinda kwa kadiri ya mtu atakavyoweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo katika siku ya leo, kwa dakika chache zilizobakia, tutaangalia kama silaha moja au silaha mbili, kama Mungu atatujalia kwa muda huu uliobakia. Silaha ya kwanza kabisa inaitwa silaha ya kweli kiunoni, mkanda wa kweli kiunoni. Nitarudia tena pale katika mstari wa 14 anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Kwa silaha ambayo nataka tuiangalie kwa muda huu mfupi ni kweli kiunoni. Kweli kiunoni. Kwa nini ziko silaha sita, na katika silaha hizi sita, silaha tano ni za kujikinga au ni za kujilinda, na silaha moja ni ya kushambulia. Narudia tena, hizi silaha sita, silaha tano ni za kujilinda na silaha moja ni ya kushambulia. Na hizi silaha zina sehemu ya kujilinda, lakini pia zina nguvu pia ya kupiga kwa kiasi fulani, lakini ile silaha moja ni ya kushambulia moja kwa moja. Kwa hizi silaha tano za mwanzoni ambazo tutakazoziangalia ni silaha za kujilinda. Sasa silaha ya kwanza ya kujilinda inaitwa silaha ya kweli kiunoni, mkanda wa kweli kiunoni. Kwa nini hii silaha imekuwa ya kwanza? Kwa nini hii silaha imekuwa ya kwanza? Kwa sababu moja ya muhimu sana. Shetani huja kama mwongo na mdanganyifu. Yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 44, Biblia inasema, Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo shetani ni mdanganyifu, ni muongo, na sio tu muongo, ni baba wa uongo. Yeye ndiye muasisi wa uongo, yeye ndiye aliyetengeneza uongo, na yeye ndiye anayesimamia uongo, na yeye ndiye anakuwa baba wa waongo wote wengine, kwa sababu roho ya uongo ndio ambayo inaweza kukusumbua katika maisha yako. Kwa hiyo shetani ni mwongo, na uongo ndio silaha ya kwanza ambayo aliitumia shetani kumwangusha mwanadamu wa kwanza katika bustani ya Eden. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 13 tunaweza kuona namna ambavyo mwanadamu alivyodanganyika, alivyodanganywa na shetani. Shetani alitumia silaha hii ya uongo. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Kamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti uliye katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, kampa na mumewe, naye akala. Wakafunuliwa macho wote wawili, wakajua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea katika bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nani aliyolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Basi Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote walio katika mwitu. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Hapa ndipo tabu ilipoanza ya mwanadamu. Ukisoma kule chini anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Unaona? Sasa hapa ndipo chanzo cha mwanadamu Kuingia kwenye tabu, kuingia kwenye mateso, kuingia kwenye shida. Lakini shetani alichokifanya hapa, aliamua kutumia uongo kumdanganya Adam na Hawa. Unaona? Hawa na Adam. Adam alipewa maelekezo na Mungu. Akaambiwa matunda ya mti yote ya bustani unaweza kula. Matunda ya miti katika bustani yote unaweza kula. Lakini matunda yaliyo katika mti ulio katikati ya bustani usile. Siku utakapokula utakufa. Naona? Haya yalikuwa maelezo ya Mungu yaliyohakikishwa na yasiyokuwa na uongo ndani yake. Yalikuwa na ukweli kabisa. Lakini shetani alipomuona Adam hayuko kwenye bustani, anayo furaha, anayo shangwe, amewekewa kila kitu na amekuwa ni mtawala, anatawala kazi zote za mikono ya Mungu. Na Adamu anakula na kunywa na kulala vizuri, maisha yake yako vizuri. Shetani akaamua kuingia kwa mwanadamu kwa kutumia nyoka. Na alipoingia akamdanganya Adamu pamoja na mke wake. Hawa alisikia sauti ya nyoka, na alipoisikia sauti ya nyoka akakubali uongo wa shetani. Shetani akamwambia hamtakufa, wakati Mungu alimwambia hakika mtakufa, lakini shetani akamwambia hamtakufa. Kwa hiyo Hawa akakubaliana na maelezo ya nyoka ya shetani kwamba hawatakufa, lakini Mungu alisema mtakufa hakika. Unaona, kwa kilichotokea, Hawa akakubali kula tunda, na Adam akijua kabisa kwamba Mungu alimwambia asile tunda lile, lakini Adam naye akapokea lile tunda wakala. Na hapo ndipo ilipokuwa mwanzo wa Adam kushuka kiroho, kuharibikiwa kimaisha, kwa sababu Adam alikubali kula tunda lile ambalo Mungu alimwagiza kwamba wasile. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, kitu cha kwanza kabisa ambacho shetani anakitumia kwa mwanadamu kumshinda mwanadamu na kumpiga mwanadamu ni uongo. Anatumia uongo. Unaona? Sasa kwa kuwa Adam adui aliwezwa na adui kwa sababu ya uongo, na Mungu aliona kwamba hii ndio silaha ambayo shetani aliitumia. Mungu aliamua kuandaa silaha itakayosimama kinyume na uongo wa shetani, na hiyo silaha inaitwa kweli. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 32, Biblia inasema, kuanzia mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, sasa mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Naona? Narudia tena. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni kuvaa kweli kiunoni. Unaposema mkanda wa kweli kiunoni, maana yake neno la Mungu ndio kweli. Neno la Mungu ndio kweli.
Hii Biblia ndiyo kweli. Neno la Mungu linalotoka katika pumzi ya Mungu, hilo ndio kweli. Kweli neno la Mungu linatakiwa izunguke katika maisha yako kama mkanda unavyozunguka katikati ya mwili wa mwanadamu, na imezunguka sehemu zote, kwa maana ya kwamba kweli neno la Mungu inatakiwa iwe katika maisha yako. Narudia tena hapa, Yesu anasema hawa Wayahudi waliomwamini walikuwa ni Wayahudi, halafu tena hawa Wayahudi wakamwamini, lakini haikutosha, akawaambia sasa ninyi Wayahudi ambayo mmeniamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, halafu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kwa tunapozungumza habari ya mkanda wa kweli, tunazungumza habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kweli, na ukiwa na neno wewe utakuwa salama. Lazima uwe na neno la Mungu lizunguke katika maisha yako yote. Na ndio maana sasa kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 17 mstari wa 17 pia anasema, Yohana 17 mstari wa 17 anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli ni neno la Mungu. Tunapotembea katika kweli ya neno la Mungu, basi tunaanza kuwa ushindi katika maisha yetu. Ushindi unaanza kuonekana hapo. Lazima ulifahamu neno la Mungu, lazima uijue kweli neno la Mungu ili utembee katika hiyo kweli ya neno la Mungu. Ukitembea katika kweli ya neno la Mungu, wewe unakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kweli kweli. Lakini hapo ndipo mwanzo wa kushinda vita vyako. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, unamsoma mtu mmoja anaitwa Daudi katika kitabu cha Zaburi. Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo unapoliweka neno la Mungu kwenye moyo wa Mungu, moyo wako likafanyika neno, ukaishi kama neno, ukatembea kama neno, ukawaza neno, ukasema neno, ukatembea katika neno, tayari unaanza kuwa mshindi katika maisha yako dhidi ya shetani. Shetani hata kudanganya tena, kwa sababu akileta uongo wake, wewe utakuwa unaujua ukweli wa neno la Mungu. Shetani anaweza kuja na maneno ya uongo kakudanganya, lakini wewe unatakiwa kulijua kweli neno la Mungu. Na ndio maana unatakiwa katika maisha yako, ili uwe na ushindi wa kweli, lazima uhakikishe maishani mwako unaishi katika neno. Siku moja katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, tunaona Mungu anazungumza na Joshua. Sura ya kwanza, kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Mungu anazungumza na Yoshua baada ya Musa kufa. Pale anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu, mtumishi wa Musa, akasema, mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka uvuke huu mto wa Jordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu wa Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Wewe hodari tu na ushujaa mwingi, waangalie kutenda sawa sawa na sheria yote iliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Sasa mstari ule wa 8 wa muhimu anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana usiku, ndipo na kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana hapo ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona? Sasa Joshua anaelekezwa na Mungu mwenyewe hapa. Na huyu ndiye ambaye alikuwa mpiganaji mkubwa katika ile nchi. Ndio aliwaingiza wana wa Israeli katika nchi ile. Na ndio aliyepigana mataifa mengi katika nchi ya ile nchi ya Kanaani na kuwarithisha wana wa Israeli ile nchi. Alikutana na kila aina ya makabila mbalimbali. Lakini alisema, aliambiwa, ili uweze kuwa na ushindi katika maisha yako na ili uweze kustawi sana, basi hakikisha kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yaani maana yake ukisome mchana na usiku, halafu ukitafakari, halafu ukitendee kazi. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako na kisha ndipo utakapostawi sana. Ukihitaji kuona unapata ushindi katika vita vyako, lazima uwe msomaji sana wa Biblia na ukae katika haya maneno. Sio tu unasoma peke yake, lakini unayatendea kazi. Utaanza kuona ushindi hata katika vita vyako vyote. Hapo ndipo mwanzo wa ushindi wa vita vyako. Lazima wakubali kuvaa hii silaha ya mkanda wa kweli kiunoni mwako. Lazima ukubali. Hapo ndipo utakapoona matokeo ya kushangaza. Ndipo utakapoona ushindi mkubwa katika maisha yako. Unaona? Mwandishi mwingine wa kitabu cha Zaburi anazungumza kitu kile kile ambacho Mungu alimwambia Joshua. Kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ufahamu ya kwamba unaweza ukajitahidi kufanya mambo mengi, lakini akaja yule mharibifu akaharibu. Unaona, kwenye kitabu cha Zaburi tena 127 kinazungumza kwamba Bwana asipoijenga nyumba, yanayejenga anafanya kazi ya bure. Bwana asipolinda mji, yanayekesha na kesha bure. Unaweza ukafanya kazi lakini usione matokeo. Unaweza kufanya biashara lakini usione matokeo. Unaweza ukawa na ukalima lakini usione matokeo. Unaweza ukawa mfugaji lakini usione matokeo ya ufugaji wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vita vinavyopambana na wewe katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine vita vya kuharibu uchumi wako. Wakati mwingine vita vya kuharibu kazi yako. Wakati mwingine vita vya kuharibu biashara yako. Wakati mwingine vita vya kuharibu ndoa yako. Wakati mwingine ni vita ya kuharibu familia yako. Familia inaharibika. Unajaribu kupambana na familia yako ikae vizuri, lakini unaona adui anaisambaratisha ile familia. Hivyo vita vyako ni vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo njia ya ushindi katika vita hiyo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unavaa mkanda wa kweli. Neno la Mungu unalipa nafasi katika maisha yako. Soma Biblia usiku na mchana. Utafakari maneno ya Mungu. Hayo maneno yatakupa neema na yatakupa uwezo wa kumshinda adui. Adui atakuja na maneno yake, adui atakuja na hila zake, lakini utamshinda. Na ndio maana hapa anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzishinda hila. Unaona, sio kumshinda shetani mwenyewe, Lakini maana yake pia ni kumshinda shetani, lakini kuzishinda hila za shetani. Unaweza kuwa unamjua shetani lakini usizijue hila zake. Unaona? Ndio maana alipomjia Adamu akamjia kwa kupitia Hawa. Unaona? Alimjia kupitia Hawa. Hakuja direct kwa Adamu. Akajua kwamba Adamu alitoka kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Na nikimjia huyu direct huyu, na nikimjia kama shetani nilivyo, atastuka. Kwa hiyo akamjia kwa hila, akapitia kwa Hawa, na Hawa naye akamdanganya, na mwisho Adamu akajikuta ameingia. Sasa namna ya kuzipinga hizi hila za shetani, lazima tuwe na ujuzi wa kulijua neno la Mungu, kujua neno la Mungu. Tukiwa na neno la Mungu ndani yetu, litatupa uwezo wa kuzifahamu hila za shetani, na hapo ndipo utakuwa mwanzo wa ushindi katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, lazima ufahamu ya kwamba shetani ni mwenye hila nyingi, na huwezi kumshinda kwa akili tu ya kibinadamu. Huwezi kumshinda kwa maneno ya kusomea chuoni. Huwezi kumshinda kwa maneno yako na kwa akili yako. Lakini lazima uhakikishe kwamba una wakati wa kukaa katika neno la Mungu. Lipe nafasi neno la Mungu katika moyo wako. Lipe nafasi neno la Mungu katika akili yako. Lipe nafasi neno la Mungu katika maisha yako yote. Utaona ule ushindi mkubwa ukitokea katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, nataka niseme na wewe utaweza kuona ushindi. Vinginevyo utadanganywa, na unaweza ukadanganywa na hata watu waliovaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Unaweza kumwona ni mtu kabisa kama ni mtu wa Mungu, lakini akakudanganya akakuingiza kwenye shimo. Huyo huyo akatumiwa na shetani kuharibu maisha yako. Kuna watu wametabiriwa unabii ambao, utabiri ambao hauko sawa na Biblia, na wamejikuta wameingia kwenye maisha mabaya sana, au hata ndoa zao kusambaratika kwa sababu ya kutabiriwa na mtu ambaye kumbe ndani yake amevalishwa nguvu za shetani. Unaona? Kwa hiyo akasambaratisha ndoa yako. Unaweza ukashangaa ukafikiri unaenda kwa nabii akakutabiria, kumbe unaenda kwa mtu ambaye tayari na yeye mwenyewe ameshavalishwa vitu fulani na shetani. Baada ya kutabiriwa vitu vyema, ukajikuta leo unaingia kwenye shimo. Lakini ukilijua neno la Mungu, ni rahisi hata kumjua aliyekuja mbele yako ni mtu wa namna gani. Na rahisi kujua na kupambanua kwamba huu ni mpunga, huu ni mchele na haya ni mawe. Rahisi kujua hii ni samaki na huu ni mfupa. Rahisi kujua kuchanganua. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Litakuwa taa ya miguu yako. Litakuwa taa ya kukuongoza. Itakuwa nuru ya kukuongoza. Kwa hiyo itakupeleka katika njia iliyo sahihi katika maisha yako yote. Ndugu yangu, mtazamaji wangu, katika siku ya leo nataka nimalize na wewe na hii silaha tu ya kwanza ya neno la Mungu. Shetani anaweza kuja na uongo aina yoyote katika maisha yako, lakini lazima ufahamu ya kwamba ukishasimama na neno la Mungu utatambua uongo na hila za shetani. Mungu akubariki sana ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Najua kwamba nimebakiza na dakika 2 hapa ambazo nataka nitumie kukuombea. Vita ulivyo navyo huwezi kupata ushindi bila kuwa na neno la Mungu. Lazima ukae katika neno la Mungu kama silaha inayoitwa mkanda wa kweli, ambao utajifunga katika kiuno chako, utajifunga katika maisha yako, utajifunga katika moyo wako, na utaifanya kuwa dalili katika maisha yako. Utaona ushindi katika maisha yako yote. Na kama wakati mwingine unaweza kushangaa, unakuwa unataka kusoma Biblia lakini unakuta kuna vita. Kwa nini shetani analeta vita kwenye Biblia? Kwa sababu anajua hapo ndipo mahali pako penye ushindi. Unaweza kutamani kusoma magazeti, lakini Biblia ukitaka kusoma unajikuta unasinzia. Kwa hiyo shetani anafahamu kabisa kwamba ukianza kusoma Biblia ndipo mwanzo wa kushinda kwako. Kwa hiyo shetani atatafuta kila njia usisome Biblia.
Na wewe fanya kila njia usome Biblia. Wakati shetani anapambana, wewe usisome Biblia. Wewe pambana na adui kwa kuhakikisha unasoma Biblia kila siku, kila wakati, kila muda. Hapo ndipo utaona ushindi katika maisha yako. Ndio maana Yesu alisema, napomalizia, Yesu alisema, nitamfananisha mtu huyu, mtu ambaye amejenga msingi katika mwamba, mtu ambaye alisikia neno na kulitenda. Anasema namfananisha na mtu aliyejenga msingi, amejenga nyumba yake katika mwamba. Anasema mvua ikaja na mafuriko yakaja na upepo ukavuma ukaipiga ile nyumba, lakini ile nyumba haikuanguka kwa sababu nyumba ile imejengwa katika mwamba na haitaanguka. Anasema huyu ndio mtu ambaye analisikia neno na kulitenda. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 anasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye maneno haya, maneno yangu na asiyafanye, anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ile ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Unasikia? Sasa anapozungumza habari ya mvua, mafuriko, anazungumza habari ya vita vyako, anazungumza juu ya adui alivyopigana na wewe. Huwezi kushinda bila kuwa mtu wa neno la Mungu. Hakikisha unalipa neno la Mungu nafasi katika moyo wako, na utaona ushindi mkubwa ukitokea. Mungu akubariki sana.